Kitabu cha Isaya sura ile ya 9. Isaya sura ile ya 9. Tumepewa mtoto mwanamume, mstari wa 6. Mstari wa 6. Biblia inasema, shaomba, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Bwana asifiwe. Maandiko haya yana nguvu sana katika maisha yetu kama Wakristo. Yana nguvu kwa sababu ya huyo mwanaume au huyo mtoto wa kiume aliyezaliwa, ambaye siku ya leo, siku ya Christmas, tunakumbuka, ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo hakikuwa kitu cha kushangaza, kwa sababu ulikuwa mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza, kwa maana ya kwamba tangu katika Agano la Kale manabii waliopita walimtabiri Kristo atazaliwa. Walitabiri kwamba Yesu Kristo atazaliwa, na hivyo walitegemea. Mungu hatendi jambo pasipo kusema. Amen. Huwa hawafichi watu wa Mungu, manabii, watumishi. Mambo mengi Mungu kabla hajafanya huyaweka wazi ili tutazamie kila ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo manabii walitabiri kuzaliwa kwake karne nyingi kabla. Bwana asifiwe. Na ili kuthibitisha kwamba kweli ni jambo ambalo lilikuwa limetabiriwa, natamani kabla sijaendelea tuangalie maeneo machache. Hebu soma kitabu cha Mika sura ya 5. Naomba msomaji awepo tayari. Mika 5 mstari wa 2. Mika 5 mstari wa 2.
Mika sura ya 5 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Amen. Bwana asifiwe. Bethlehem inaambiwa uliye mdogo miongoni mwa mataifa au mwa maelfu wa Yuda. Kwa sababu Bethlehem, maandiko yanasema ulikuwa mji mdogo sana ambao haukuwa na heshima kubwa kati ya miji iliyokuwepo Israel. Lakini inatabiriwa anasema katikati ya Bethlehem atatokea, Bwana asifiwe sana, mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli. Hapa alikuwa anazungumzwa habari za Yesu Kristo. Haleluya. Na jambo hili lilikuja kutimia baadaye katika kitabu cha Mathayo 2:6. Hebu soma pale, na Yohana 7:42. Mathayo 2:6.
Mathayo 2:6, neno la Mungu linasema, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israel.
Amen. Anasema huu mdogo tena. Maana leo ni katika miji inayotajwa duniani ni Bethlehem. Kwa hiyo si mdogo tena. Haleluya. Na kitu nijifunza ni kwamba ukiwa na Yesu Kristo wewe si mdogo tena. Hata kama ulidharauliwa, hata kama ulionekana kuwa mdogo unayetoka kijijini kile ambako haujatambulikana, lakini mwanzo unapompata Kristo maishani mwako, anabadilisha maisha yako, anabadilisha jina lako, anabadilisha hata ule mtazamo na kufahamika kwako. Hauwi mdogo tena. Bwana asifiwe.
Yohana 7:42.
Neno la Mungu linasema, andiko halikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehem, mji ule alioukaa Daudi?
Amen. Kwa hiyo Mika alitabiri juu ya Bethlehemu atatokea mtawala. Na hapa tunaona maandiko yanatimia katika Agano Jipya, Yesu Kristo anazaliwa. Haleluya. Tusome tena kitabu cha Isaya 7 mstari wa 14. Isaya 7 mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Haleluya. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Haya alikuwa Isaya, nabii Isaya anatabiri jambo litakalokuja kutokea miaka mingi baadaye. Tusome kitabu cha Mathayo 1:23. Mathayo 1:23.
Mathayo 1:23, neno la Mungu linasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Amen. Haleluya. Pia Daudi alitabiriwa katika kitabu cha Yeremia sura 23 mstari wa 5 kwamba atazaliwa kutoka uzao wa Daudi, na ilitimia katika kitabu cha Luka 3:31, Yesu alizaliwa katika uzao wa Daudi. Amen. Katika kitabu cha Hosea sura ya 11 mstari wa kwanza, Mungu anamwita mwanawe kutoka Misri. Yesu akiwa mdogo alikimbizwa kwa ajili ya Herode aliyetaka kumuua, akapelekwa Misri. Na maandiko anasema Hosea anatabiri kwamba Mungu anamwita mwanawe kutoka Misri. Haleluya. Na ilikuja kutimia tena katika kitabu cha Mathayo 2 sura ya 13 na mstari wa 15. Ngoja nisome hapo Mathayo 2, kama umefika soma, unayesoma 2:13 na mpaka 15.
Neno la Mungu linasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. 15 Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu.
Haleluya. Kutoka Misri nalimwita mwanangu. Haleluya. Kitabu cha Isaya sio tu kinatabiri juu ya Masihi, kuja kwa Masihi Yesu Kristo, lakini pia kinaelezea Yesu Kristo ni nani. Amen. Tumesoma katika mistari ile, mstari wa 6 kitabu cha sura ya 9 kitabu cha Isaya inamwelezea Yesu Kristo ni nani kwetu au ni wa namna gani. Maandiko nataka urudi pale Isaya 9 mstari wa 6 uone jinsi Yesu Kristo alivyo na mamlaka. Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Haleluya. Uweza manake mamlaka itakuwepo begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Sasa napozungumza uweza atakuwa mabegani mwake, nikajifunza nikaona kwamba kumbe hata askari wa jeshi wameiga kutoka kwenye Biblia. Si wanawekaga nyota humu, na ile ni mamlaka, sio? Kwa hiyo uweza wa kifalme anasema utakuwa mabegani mwake Yesu Kristo. Yeye atabeba mamlaka. Sasa jina lake la kwanza anasema Mshauri wa Ajabu. Amen. Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu.
Wewe anaweza akawa mshauri wako ukiwa naye. Usipokuwa naye huna mshauri. Haleluya. Mungu mwenye nguvu. Sifa nyingine, Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Amen. Kama ni Mungu mwenye nguvu, ukiwa naye nguvu ziko pamoja na wewe. Baba wa milele. Baba wa milele. Anasema mfalme wa amani. Bwana asifiwe. Ni mfalme wa amani. Anasema maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Haleluya. Yesu Kristo ana mamlaka juu ya maisha yetu. Amen. Sasa tunapozungumza mamlaka, tunaangalia jinsi ambavyo ni muhimu sisi wa Kristo kuunganishwa na Yesu Kristo. Ni muhimu kuunganishwa na Yesu Kristo kwa sababu hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Amen. Maandiko yanamzungumza Yesu Kristo kama stadi wa uumbaji. Manake amehusika na uumbaji wa maisha yako na maisha yangu. Ametutengeneza. Amesababisha yale yaliyokuwepo yawepo yeye. Katika kitabu cha Kolosai 1 mstari wa 15 mpaka 20, mmoja asome tena hapo. Kolosai sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 20. Naomba ufuatilie alafu umjue huyo Kristo, huyo mwanaume aliyezaliwa leo, vipi alivyo wa muhimu katika maisha yako binafsi.
Neno la Mungu linasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote, na katika yeye akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Bwana asifiwe. Hapa tunaona umuhimu wa kuunganishwa na Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Anasema hata usultani, hata enzi, hata mamlaka vilifanyika katika yeye. Yeye alifanya viwepo. Amen. Kwa hiyo kumkataa Yesu Kristo ni kukataa mamlaka, kukataa heshima, kukataa uzima, kukataa kutiwa nguvu na kuimarishwa na yeye. Anasema katika mstari wa 19, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Kwa hiyo hakuna utimilifu pasipo Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mstari wa 20 anasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi na vilivyo mbinguni. Unganishwa na Yesu Kristo. Mwambie jirani yako unapaswa kuunganishwa na Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo wewe si kitu chochote. Hauwezi kufanikiwa. Hauwezi kusonga mbele. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana utambue chanzo cha baraka katika maisha yako, chanzo cha mafanikio katika maisha yako. Kuendelea kwako wewe unamhitaji Yesu Kristo. Haleluya. Yesu Kristo pekee ndiye anaweza akasababisha ya ambaye yameharibika yakawa safi, yakatengenezeka, yakawa mema. Haleluya. Ukiunganishwa, ukiangalia maandiko katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 17. Leo nawasomea maandiko kwa sababu nataka kukuthibitishia juu ya huyo mwanamume tuliyepewa. Haleluya. Ni muhimu sana. Wengi hatuelewi, kwa hiyo tunachukulia tu poa. Mwambie jirani yako usichukulie poa. Sasa mwambie Christmas ni zaidi ya kula pilau.
Kutoka sura ya 4 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema, nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako na kwa hiyo utazifanya zile ishara.
Haleluya. Isaya 11 mstari wa 1. Nataka tuunganishe maandiko hayo. Isaya 11 anasema naye utatwaa fimbo na kutaka fimbo hiyo utafanya ishara. Alafu Isaya 11 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Haleluya. Ukiunganisha maandiko hayo mawili inaonyesha wazi, ili uone ishara na miujiza katika maisha yako, lazima umbebe Yesu maishani mwako. Yesu Kristo lazima awepo maishani mwako. Miujiza, ishara itakuwa mambo ya kawaida katika maisha yako, maana Mungu atakuwa pamoja nawe. Yesu Kristo lazima awe ndani yako, awe maishani mwako. Ulitaje jina lake kila leo. Haleluya. Kwa nini? Jina la Yesu limejaa ishara. Kupitia jina la Yesu, ishara na maajabu yanamwagika katika maisha ya muamini kila itwapo leo. Kila itwapo leo, maisha ya muamini, jina la Yesu lisitoke kinywani mwako. Amen. Bwana asifiwe. Maandiko anasema kila atakayeliitia jina la Yesu atauona wokovu, atauona uzima, atauona uponyaji, ataona matendo makuu ya Mungu kwa sababu tu ya kuliitia jina la Yesu. Ndani yake kuna ishara. Jina la Yesu linaweza kumfungua mtu yoyote katika hali yoyote. Amen. Jina la Yesu linaweza likamfungua mtu yoyote katika hali yoyote. Nimepata ushuhuda wa watu mbalimbali waliolitaja jina la Yesu, hata wale ambao wako katika dini nyingine ambao hawamwamini Yesu Kristo, lakini ulipofika wamefika ukingoni, hawajui wafanyeje. Walipoliita jina la Yesu, Mungu alijitokeza katika maisha yao. Mungu alitenda mambo ya ajabu katika maisha yao. Haleluya. Mama mmoja akasema, namwita huyo anaomtaja Yesu, Yesu wa Wakristo. Akasema alikuwa anamwombea mtoto wake ambaye sasa alikuwa anakatika. Akasema, kwa jina la Yesu wa Wakristo, ninaomba Mungu mponye mtoto wangu. Yule mtoto alikuwa amezimia muda mrefu, haongei, tayari anakata roho. Ghafla akaona amefumbua macho. Mama akashtuka. Baada ya dakika chache mtoto akasema, naomba uji. Haleluya. Bwana asifiwe. Jina la Yesu ndani yake kuna ishara na maajabu na miujiza. Haijalishi nani anataja, maadamu umemwamini moyoni ukamtaja Yesu, huyo Yesu atatenda mambo makubwa katika maisha yako. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Haleluya. Yule aliyekuwa kiwete kwa miaka mingi amekaa pale kwenye mlango wa hekalu akiomba, aliinuka pale pale, kwa sababu si fedha zinazomwokoa mtu, si elimu inayomsaidia mtu, lakini alisema nikupacho ndicho nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu simama uende. Bwana asifiwe sana. Nami nakutamkia leo kwa jina la Yesu, simama uende. Haleluya. Na utashinda kwa sababu umesimama kwa jina la Yesu. Yesu pekee anaweza. Petro hakuwa na kitu chochote, lakini alikuwa na jina la Yesu. Usiwe na kitu chochote, lakini uwe na jina la Yesu. Haleluya. Jina la Yesu litakuokoa. Jina la Yesu litakuponya. Jina la Yesu litakuinua. Jina la Yesu litakusababisha uvuke milima na mabonde. Jina la Yesu litasababisha miujiza isikome maishani mwako. Jina la Yesu litasababisha kila kilicho kigumu na kizito maishani mwako kiyeyushwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Upo uponyaji kwenye jina la Yesu. Upo ulinzi katika jina la Yesu.
Ziko baraka ndani ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ni ufunguo wa majibu katika maombi. Unafungua unapomwomba Yesu Kristo anatenda. Haleluya. Unapoomba kwa jina la Yesu unavuta uwepo wa Mungu maishani mwako. Nilikuwa nawatania siku nyingine, lakini sikuwa nawatania, nilikuwa nawaambia ukweli kanisani. Nikamwambia nyumba ambayo wanalitaja jina la Yesu kila siku, Mungu anaponya mpaka makochi yako. Haleluya. Anaponya mpaka masufuria na kikapu cha kukandia kinaponywa kwa sababu ya jina la Yesu. Jina la Yesu linaponya mpaka kuta za nyumba. Bwana asifiwe. Unaamini hivyo? Litaje jina la Yesu. Lakini kama unataja mambo ya ovyo ovyo tu, hiyo nyumba itakuwa na mauzauza. Ukilala ndoto mbaya. Litaje jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Yesu limetiwa mafuta, linavunja nira, mapepo yanakimbia. Ndio maana nasema ukilitaja jina la Yesu hata nyumbani mwako mapepo yanakimbia. Amen. Lakini pia ukilitaja jina la Yesu wakati wote ndani ya maisha yako, kama unaye kweli, hata sura yako ina mng'ao wa utukufu wa Mungu ambao kila mtu anauona, hata mapepo wanaona ule utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Niwaambia siku moja nilikuwa nasafiri njiani, mtu mmoja akaniambia, tulipokutana naye akaniambia, nimekuangalia wewe umeokoka eh? Nikasema kwanza nilitabasamu. Nikamuuliza, kwa nini umeniuliza? Akasema kuna kitu nimekiona hapo kwenye paji la uso. Nikamwambia ndiyo, nimeokoka. Haleluya. Aliona kitu gani kwenye paji la uso? Mimi sijaandika hapa Yesu. Lakini aliona kitu gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Siku ile niliokoka nikiwa chuoni. Ilikuwa miaka ile CB, wakati hata Dodoma hawajajenga. Dar es Salaam. Sasa siku ile nimefika darasani, niliokoka usiku. Nikakutana na baba mmoja kutoka, alikuwa baba mmoja kutoka Zanzibar. Aliponifuata akanikimbilia, akana moja kwa moja akasema, Mnong'one umeokoka? Nikasema ndio. Akaondoka kwa hasira. Aliyemwambia nani? Kwa sababu tangu siku nimeokoka sijaongea na mtu yoyote. Mapepo nao huwa wanajua. Haleluya. Litaje jina la Yesu. Jina la Yesu linafungua milango ya mbinguni. Bwana asifiwe. Yohana 14 mstari wa 12. Nataka nikuambie habari za yule tumepewa mtoto mwanaume. Uweza wa kifalme utakuwa juu yake. Yohana 14 mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Yeye anayemwamini Yesu Kristo atafanya mambo makubwa. Haleluya. Wangapi wanataka kufanya mambo makubwa katika maisha yao? Mwamini Yesu Kristo. Haleluya. Mwamini Yesu Kristo, utafanya mambo makubwa. Atakutoa kutoka chini, atakuweka juu. Alafu atakuweka juu sana. Si ndio tunaimba hivyo? Bwana asifiwe. Nyimbo nyingine ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Jina la Yesu ni hakikisho la amani wakati wa shida. Wote wenye jina la Yesu maishani mwao wana amani, kwa sababu yeye ni mfalme wa amani. Amen. Leo dunia nzima wanafahamu kitu gani kimetokea. Dunia nzima. Kafungulie na TV utaona. Dunia nzima, huyu mwanaume ameitikisa dunia nzima siku ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiwa naye umekuwa naye mwanaume. Amen. Ukiwa naye yeye una mwanaume.
Ukiliamini jina la Yesu, amani yako itakutawala. Ishara zitafuatana na wewe ukiliamini jina la Yesu. Furaha ya Mkristo ni kuona madhihirisho ya utendaji wa Mungu maishani mwake. Amen. Mwambie mwenzako usiwe Mkristo wa kawaida, kwa sababu yeye tuliyemwamini sio wa kawaida. Haleluya. Maisha yako yasiwe ya kawaida. Usiwe Mkristo wa kawaida. Uwe Mkristo mwenye nguvu za Mungu maishani mwako. Uwe Mkristo ambaye ishara na maajabu na miujiza inatokea maishani mwako. Unamthibitisha Mkristo. Unathibitisha Ukristo wako kwa ile nguvu ya Mungu inayotawala. Bwana asifiwe. Haleluya. Kataa ule Ukristo wa kawaida wa jina. Kwa sababu kuna Ukristo wa jina, kwa sababu tu unaitwa John, unaitwa Mary, lakini bado mapepo yanakusumbua. Kazi adui anakuharibu. Yaani maisha yako ya mateso. Kwa Yesu Kristo mateso yanakoma. Bwana asifiwe. Kwa Yesu Kristo mateso yanakoma. Kwa hiyo lazima uone matendo makuu ya Mungu. Shuleni ona matendo makuu ya Mungu. Nyumbani uone matendo makuu ya Mungu. Kazini uone mkono wa Mungu. Kila unapotembea utakutana na upinzani, lakini unaona ile breakthrough baada ya dakika chache, baada ya siku chache. Kwa nini Mungu anaingilia kati maisha yako? Vita vitainuka, lakini yeye atakushindia. Haleluya. Haina maana kwamba tutakuwa katika hali ya ushwari, lakini Mungu ametuahidia ushindi usiokoma. Amen. Bwana asifiwe. Ni Mungu aliyetaka wana wa Israeli watoke Misri warudi katika nchi ya ahadi. Amen. Lakini wakiwa njiani wakakutana na kikwazo. Adui anakuja, mbele kuna bahari. Wengine wanasema wanatheolojia kushoto na kulia kulikuwa na majabali. Kwa hiyo hawawezi kwenda kokote. Ndipo pale walipoanza kulalamika. Bwana asifiwe. Tulikuwa kwenye maombi wiki iliyopita ile, nikawaambia wana wa Israeli wanasema wakamgeukia Mungu, wakamlilia Mungu. Walikuwa sahihi. Lakini walimgeukia Mungu kwa maneno ya muda mfupi. Baada ya dakika chache wakaanza kumlaumu Musa. Akasema wewe ndio uliyetuleta sisi hapa. Sisi unaona afadhali tungefia Misri, miili yetu ingezikwa kuliko hapa. Hawakutenda kwa imani. Musa akamwambia msiogope. Hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Lilikuwa neno la imani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Musa akageuka akamgeukia Mungu. Nifanyeje? Akasema usinililie, endelea mbele. Haleluya. Aliponyosha fimbo pale ndipo muujiza ukatokea. Bahari ya Shamu ikapasuka katikati. Wakapita wana wa Mungu. Kikwazo kitakuja maishani mwako, lakini Mungu atatengeneza njia, utapita. Kwa sababu yeye Mungu aliyekuambia uende pamoja naye hawezi kukuacha. Maandiko anasema sitakuacha wala sitakupungukia. Vikwazo vitatokea maishani mwako kama Mkristo, lakini Mungu atakushindia. Kaa mikononi mwake, tulia mikononi mwake, uone mkono wa Bwana ukiwa pamoja naye. Haleluya. Njia ilipopasuka wakaanza kupita, hakuna aliyemwambia mwenzake tupite hapa tusipite, wote walikimbilia wakapita barabara ndani ya bahari ya Shamu. Maadui nao wakafuatisha. Waliweza kuvuka? Waliweza kuvuka? Hawawezi kuvuka. Njia ambayo Mungu anakupitisha hakuna anayeweza kupita mwingine. Hiyo ni special kwa ajili yako. Huo ni mlango kwa ajili yako. Mungu anautengeneza kwa ajili yako wewe. Haleluya. Adui hawezi kupita. Lazima tuone matendo makuu kama waumini, kama wanaomwamini Yesu Kristo maishani mwetu. Tuyaone matendo makuu, tuone miujiza, tuone Mungu akifanya vitu visivyo vya kawaida. Tuwe na sababu ya kushuhudia. Maandiko yanasema aliye na mwana hakosi ushuhuda. Tuwe Na ushuhuda zenye nguvu zinazosababisha kujua kwamba hakika Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani mimi nikianza kushuhudia habari za Yesu, yaani nasema huyu Yesu ndio hasa umempata. Haleluya. Yaani ukishasema tu Bwana asifiwe na mtukuza Mungu ametenda hiki na hiki na kile. Hapo hapo nasema Yesu, huyu ndio ambaye nataka nikae naye. Huyo Yesu ndio wa kumwamini na kumtumainia. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, unaye Yesu au umekuja tu kusherehekea Christmas? Haleluya. Christmas ni habari njema. Christmas ni injili. Christmas ni habari njema ambayo Yesu Kristo anaileta. Na hii ndio zawadi kubwa na bora ambayo Kristo ameleta kwetu, tumpate yeye. Umpate Yesu, azaliwe Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Afanyike upya. Inawezekana umetembea ukamwacha Yesu. Haleluya. Wakati ule Yusufu na Mariamu wakaanza kutembea wakirudi Yerusalemu kumwabudu Yesu, kumwabudu Mungu. Wakiwa njiani, walipofika nyumbani wakakuta Yesu hayupo miongoni mwao. Wakaanza kurudi kuulizia, jamani, yuko wapi? Labda amefika ameenda kwa shangazi, wakakuta hayupo. Wakaenda kwa mjomba, wakakuta hayupo. Ikabidi warudi tena Yerusalemu kule walikoabudu. Wakamkuta yuko hekaluni. Haleluya. Inawezekana leo inabidi urudi Yerusalemu ili ukamchukua Yesu wako. Haleluya. Inawezekana umemwacha mahali, leo lazima umchukue tena, maana leo ni siku kubwa, siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo tunakumbuka. Kama ulimwacha mahali, hebu turudi pamoja kumchukua leo. Bwana asifiwe. Usijidanganye, kwa sababu peke yako hutaweza, peke yako hutafanikiwa, peke yako hutashinda, peke yako hutaona mlango ukifunguka maishani mwako. Utatembea kwa mateso siku zote. Haleluya. Yesu kisha mpata, haina maana tukae katika mateso. Sisi tunatakiwa tufurahi. Haleluya. Kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 11 anasema Mungu anatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Anaangalia future yako ikoje. Yesu peke yake anaweza akakusaidia katika maisha yako ili future yako ikae vizuri. Usiwe mtu wa kuhangaika. Usiwe mtu wa kubahatisha. Mara uguse hapa unashindwa, mara uguse hapa unashindwa. Mwisho Yesu atakukuta unahangaika tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Badilika leo. Yesu ameleta furaha. Ameleta furaha. Amen. Na yeye aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ana furaha. Amen. Anasema mzigo wake yeye ni mwepesi na nira yake ni laini. Hutaiona furaha ya kweli maishani mwako bila Yesu. Hiyo nakuhakikishia, hutaona furaha ya kweli katika maisha yako bila Yesu. Bwana asifiwe. Una furaha utapata dakika chache tu katika vile vitu unavyovipenda, baada ya hapo ni huzuni isiyoisha. Amen. Kwa nini sasa usiamue? Usitengeneze na Yesu Kristo maishani mwako? Kwa sababu ukitengeneza naye kila kitu kitakaa sawa sawa. Maisha yako yatakuwa mema, mazuri. Hata Christmas utaielewa maana yake nini unapoisherehekea, kwa sababu utakuwa naye moyoni mwako. Unamhitaji Yesu. Haleluya. Kwa hiyo zawadi kubwa katika Christmas ni wokovu. Maanake ndio maana yake Christmas, maana yake wokovu. Kwa hiyo kama hujaokoka, maana yake Christmas yako haina nguvu. Bwana asifiwe. Lazima umpate Kristo maishani mwako ili Christmas iwe na maana. Kwa sababu Yesu Kristo atazaliwa katika maisha yako. Utamwona Yesu Kristo uzuri wake. Utajipatia kibali. Haleluya. Utajipatia kibali maishani mwako. Hata unapomsherekea Yesu kwamba Yesu amezaliwa, Amezaliwa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maisha yetu ni mafupi. Lazima tuwe na hekima jinsi ya kutembea katika maisha haya. Amen. Na shetani ni mwongo siku zote. Anadanganya, hasemi kweli. Ukweli uko kwa Yesu Kristo. Mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Kumpokea Yesu Kristo ni kujitambua kwamba mimi hivi ninavyoenda sivyo, si sahihi. Kwa hiyo namhitaji Kristo maishani mwangu, aingie maishani mwangu, nitembee na yeye. Na hapa sizungumzii dini. Bwana asifiwe. Kwa sababu dini, hakuna dini itakayompeleka mtu mbinguni. Dini nyingi zilikuwepo tangu zamani. Hata Yesu alipokuja alizikuta dini, na aliwakuta watu wanaohudumia hizo dini, Mafarisayo na Masadukayo. Bwana asifiwe. Alikuwepo Paulo, wakati anaitwa Sauli, naye alikuwa ameishika dini, lakini bado alikuwa hajamjua Mungu. Kwa hiyo sizungumzii dini, nazungumza ushirika na mahusiano yako ya wewe na Mungu, wewe na Yesu Kristo. Hilo ndilo la muhimu kuliko kitu kingine chochote kile. Haleluya. Kwa sababu bila yeye bado hujafunguliwa njia, haujaipata ile neema. Sasa lazima ujitambue kwamba mimi ni mwenye dhambi na namhitaji Yesu anibadilishe katika maisha yangu. Katika kitabu cha Warumi 3:23, Warumi 3:23, Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kumbe unaposhindwa kwenda na Mungu, utukufu wa Mungu unaondoka. Haukai na wewe. Utukufu wa Mungu unahama. Bwana asifiwe. Sasa tunahitaji uvute utukufu wa Mungu leo. Christmas ya leo, hebu uvute utukufu wa Mungu katika maisha yako. Amen. Tunapoanza kusherehekea siku ya leo na kuona Mungu ambaye ametenda kwetu, hebu tuone matendo makuu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 10 pale mbele, mstari wa 9 na wa 10 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amini moyoni mwako, alafu kiri kwa kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Yesu Kristo alikufa msalabani kutuokoa na dhambi. Amen. Hebu Christmas ya leo ikawa ya tofauti katika maisha yako tangu uzaliwe. Christmas ya leo ikawa ya tofauti ambayo utasema Christmas ya mwaka 2022 Mungu alinitendea jambo la kipekee. Nilirudisha uhusiano wangu na Mungu. Nilisababisha Mungu anitembelee. Hebu tunapoingia mwaka 2023 uwe mtu mpya. Yesu Kristo awe amezaliwa ndani ya moyo wako. Uyaone mabadiliko, uone ile furaha ya maisha mema pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. Ili Mungu akutembelee. Ili Mungu aguse maisha yako na neema ya Mungu ipate kukufunika. Hebu wakati unaomba, kila mmoja wetu asimame. Kila mmoja wetu asimame. Nisikuhubiri sana kwa sababu leo ni sikukuu. Na sikukuu hii ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Tunamhitaji huyo Kristo athibitike maishani mwetu, ayaingilie maisha yako. Ukiwa umefunika macho, tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Yesu Kristo anakupenda. Maisha yako yanahitaji sana Mungu ayaingilie kati, asababishe kitu. Inawezekana wewe ni mwanafunzi, unamhitaji Yesu katika maisha yako. Kule shuleni unakutana na changamoto nyingi, mambo mengi magumu unakutana nayo. Hakuna atakayeweza kukusaidia kule shuleni wala kule chuoni, hakuna atakayeweza kukusaidia kama Yesu Kristo hayuko pamoja nawe.
Mahali pale baba yako hayupo wala mama yako wala ndugu wa karibu hayupo, lakini Yesu akiwa pamoja na wewe atakusaidia na kukuvuta, kukuvusha katika changamoto mbalimbali unazokutana nazo. Nani atakukinga na kukea ulinzi? Hakuna isipokuwa Yesu Kristo. Inawezekana ni mama, unakutana na changamoto mbalimbali katika maisha yako. Hizo changamoto anahitaji Yesu Kristo aingilie kati, akuokoe, akuponye, akutetee, akushindie, akuwezeshe. Inawezekana ni baba, unakutana na changamoto mbalimbali, bado Mungu akikuongoza atakusaidia, atakupigania, atakushindia, atakufanikisha. Neema ya Mungu itakuwepo pamoja naye. Ukiwa umefunika macho yako, hebu jichunguze ndani ya moyo wako. Yesu Kristo yuko ndani yako? Una uhakika Yesu Kristo yuko ndani yako? Lakini kama Kristo hayuko ndani yako, wewe ndio mwenye kushuhudia kweli, maana unayafahamu maisha yako kuliko mtu mwingine awaye yeyote. Neema ya Mungu imekujia leo. Haukufika mahali hapa kwa bahati mbaya. Yesu amekuleta hapa ili upatanishwe naye, ili uunganishwe naye, ili zile baraka ambazo amezikusudia juu yako zipate kufanikiwa. Inawezekana umeteseka muda mrefu, umehangaika sana, umefanya shughuli hii imeharibika, umefanya na ile imeharibika. Wakati mwingine hujui maisha yako yataendelea hivyo mpaka lini. Ukitazama mbele huoni mwelekeo. Mungu anahitaji aingilie kati ili atengeneze njia katika maisha yako. Siku ya leo tunapokumbuka kuzaliwa kwake Yesu Kristo, unahitaji kumruhusu Yesu Kristo azaliwe ndani ya moyo wako, afanye jambo jipya maishani mwako. Kama mahali hapo huna uhakika na Kristo uliye naye na unamhitaji Yesu, niko tayari kukuombea ili Kristo afanye jambo jipya maisha. Wala usione aibu. Amua kuja tupate kuomba pamoja nawe. Nyosha mkono wako kama unahitaji maombi pale ulipo, nami nitakuombea ili Bwana Yesu akusaidie. Wala usiogope, kwa sababu Yesu ni wa muhimu maishani mwako, ili akufanikishe, akuinue, akutie nguvu na kukuimarisha katika maisha yako, akuokoe na kukuponya. Yeye atakufunika kwa damu yake ya thamani. Chukua hatua nyingine uje hapa mbele nikuombee, wala usiogope. Maisha yako wewe na Mungu wako ni mahusiano yako na Mungu, wala sina maisha ya mwanadamu yale yote. Na huyu Yesu pekee ndiye anawezaye kukuokoa na kukuponya na kukutetea. Baba yako hawezi kukutetea, mama yako hawezi kukutetea, wala marafiki. Lakini Yesu Kristo yuko pamoja nawe siku zote, hata kuacha wala hata kupungukia. Popote ulipo, yeye atakuwepo kukutetea. Atakutetea na nguvu za giza, atakutetea na uchawi na ushirikina, atakutetea na watu wabaya wenye nia mbaya kukuharibia maishani mwako. Yeye peke yake ndiye awezaye kukusaidia. Anza upya na Yesu Kristo. Na unapofika hapa mbele, amua kutoka ndani ya moyo wako kwamba Yesu, nahitaji kuanza pamoja nawe. Nahitaji kuanza pamoja nawe. Nahitaji Yesu Kristo unisaidie. Nahitaji Yesu Kristo uniponye. Inawezekana kuna mambo mengi umefanya ndani ya moyo wako unayajua, lakini Yesu Kristo tengeneza pamoja naye, na neema ya Mungu ipate kuwepo juu ya maisha yako. Huyu Yesu akutetee. Huyu Yesu apate kukushindia. Ukiwa umefunika macho yako, tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Ninaomba unisikilize nami ninapokwenda kuomba kwa ajili yako. Funika macho yako, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kama nilivyo. Ninajitambua, sina ushirika, sina mahusiano yaliyonyoka na wewe Yesu. Natubu mbele za uso wako. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Natubu mbele za uso wako. Bwana Yesu, jina langu najua halipo kwenye kitabu cha uzima, lakini leo naomba uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Niwe mali yako Yesu tangu leo. Ninatubu, nimetenda mambo mengi mabaya yasiyofaa, lakini natubu. Yesu nisamehe, nioshe kwa damu yako ya thamani, nioshe kwa damu yako ya thamani, nioshe kwa damu yako ya thamani, nitakase, niwe mali yako tangu leo, niwe mali yako tangu leo. Ninayaweka maisha yangu mikononi mwako, wewe uniongoze, wewe uniongoze, maisha yangu yaende na wewe. Bwana Yesu unirehemu, unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, futa jina langu kwenye uharibifu. Yesu Kristo niokoe, niponye. Funika macho yako pale pale, nami nitaomba kwa ajili yako. Weka mkono wako kwenye moyo, nami nitaomba. Bwana Yesu, Mungu wa uzima, asante kwa ajili ya watoto wako hawa waliosimama katika madhabahu yako Mungu, wamekuja kwako Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, umesema hakuna ajaye kwako ukamtupa nje. Kamwe hautendi hivyo Bwana. Bwana Yesu, na wakabidhi mikononi mwako sasa, katika jina la Yesu. Nguvu ya uzima ikawafunike e Bwana, nguvu ya uzima ikapate kuwa juu yao, nguvu ya uzima ikapenye ndani yao, nguvu ya uharibifu na ivunja kwa jina la Yesu, na vunja na kuteketeza kila kilichokisimama kinyume nao, na kiapisha kwa jina la Yesu. Na vunja zile madhabahu za kishetani, mamlaka za giza, nguvu za kichawi na kishirikina, mamlaka za kuzimu, nazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa ajili yao, watakase kwa damu yako ya thamani, wapate kibali mbele za uso wako Bwana, waokoe na kuwaponya. Neema yako Yesu Kristo ikapate kuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Zile roho zinazowafuatilia ninazifunga kwa jina la Yesu, hazina mamlaka juu yao, ninakemea na kuzishinda katika jina la Yesu. Roho zote chafu, roho za uharibifu zikakome katika maisha yao. Bwana Yesu watakase, Bwana Yesu wasafishe, Bwana Yesu waoshe kwa damu yako thamani. Neema yako Mungu ikapate kuwa juu yao wanapoondoka mahali hapa Bwana, wakasikie furaha ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao Bwana, ukawabadilishe, ukawageuze, ukawajaze Roho wako Mtakatifu akapate kuwa juu yao, wakaanze kwa upya maishani mwao. Asante Bwana wa uzima na Mungu wa wokovu wetu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na wakabidhi mikononi mwako Yesu Kristo, uwaponye, neema yako ikapate kuwa juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu aguse na kuwaponya, uwafunike kwa damu yako Yesu. Ukiwa umefunika macho yako mahali pale ulipo, napenda kukuambia neno hili. Yesu Kristo amekutakasa, Yesu Kristo amekusamehe, lakini unapaswa kuendelea, usiache, usirudi tena mahali pa uharibifu. Lazima udumu na kuendelea. Kwa hiyo tunahitaji kukusaidia upate kuendelea mbele, ili Mungu apate kukuokoa na kuponya. Viongozi wa kanisa, mkae nyuma yao, namna gani mtaweza kuangalia na kuwasaidia, msikae mbali yao. Bwana Yesu ataenda kuwasaidia kila mmoja. Utamwona baadaye, baada ya ibada hii, kiongozi aliyekuwa amesimama, ili tukupe ushauri jinsi gani ya kusonga na kuendelea mbele katika maisha yako ya wokovu, ili neema ya Mungu isikupungukie. Pale unaposhindwa na kuona udhaifu, usiache kusema ili upate msaada. Kama kuna mgonjwa